Watu wanatafuta pa kuishi.
Na ana nguvu.
Anasema eti bora aepuke kujiua, bora vunja nyumba kuliko kujinyonga.
Mambo yako kafanya kwa muda gani? Kwa siku mbili nzima? Hamna, asubuhi. Ah, mimi sina mpango wa kurudi huko, mimi dada ndo nimemaliza. Huko mimi ndo nimeshamalizana naye. Huko mimi tena sirudi. Nikamwambia sasa unaomba uje. Oh, basi ngoja niazime nauli nakuja.
Sasa ndo kafikiri hapa ndo sehemu sahihi.
Naitwa Agnes Gaspar Mogofi. Kilichotokea hapa ni mtu nilimdhamini hela sehemu kwa mama ambaye ni jirani yangu milioni 13. Kwa yule aliyechukua hela akakimbia nazo zile hela. Na mume wangu kipindi tunakopeshana alikuwa hajui hicho kitu. Kwa hiyo baada ya kushirikishwa mwanaume akaja juu kuwa anamsababishia madeni, na pia wakawa wanawasiliana na huyu mama alikuwa anataka tumkabidhi hapa ili afidie deni, maana alisema huyu mama tumpe 500,000 ili tukapange tumwachie hapa. Tukasema, mimi nikasema siwezi, ila mume wangu alikubali. Baadaye akasema basi niwape milioni 2 kama mke wako hataki. Mimi nikasema sitaki, naomba peleka kesi mahakamani, kwa sababu wewe ndio ulionipigia simu nikutafutie wateja. Mtu akichukua laki kwa 150,000, mtu akichukua milioni kwa 1,500,000, hatukukabidhiana hii nyumba. Kwa hiyo akasema kama hamtaki nitakachokifanya nitajua mwenyewe. Kwa hiyo akawa anampigia simu mume wangu anamtishia amani, msije mkaona mtoto anakufa kwa mazingira ya kutatanisha au familia yenu mnapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Kwa hiyo mume wangu kachukua jukumu hilo la kuvunja nyumba, kwa kuwa mimi nilikuwa nang'ang'ana hapa sitaki. Kwa hiyo kavunja nyumba ili nitoke, ili wakubaliane na huyu mama wakabidhiane wamalizane.
Hali ikoje kwa sasa?
Hali kwa sasa tokea jana mwanangu akuachiwa hela ya kula, mtoto karudi kaona mazingira kama akaanza kulia, na ikabidi nitoe tu nguo zangu na vitu nikamkabidhi jirani, ikabidi twende kulala kwa jirani. Asubuhi nimeonana naye, namwambia hela ya kula, akaniambia niache kwanza. Kwa hiyo mpaka dakika hii mtoto kaenda shule na njaa, hajarudi mpaka saa hizi, na sijui akirudi nampa nini.
Tazama huku.
Kilichojiri mpaka fikia maamuzi haya kwa haraka haraka, juzi mimi nimepigiwa simu na dada yake akaniambia, bwana, nimepewa namba na mke wako nikupigie simu wewe kwamba nyumbani kuna watu wamekuja wanataka mpeleke mke wako polisi, alafu wanataka wachukue vitu vya ndani. Nikasema sawa, kwani ilikuwa shemeji? Nikamwambia bwana, sosi yote hii mdogo wako ana matatizo makubwa. Kuna kipindi amesema kaenda Dar es Salaam huko, lakini kurudi akawa na madeni mengi sana, sijua madeni hayo yametoka katika mazingira gani. Mengine nayafahamu, mengine mimi siyafahamu. Akaniambia Dar es Salaam amepata nini? Nikamwambia yeye anasema kwamba wewe ulikuwa unaumwa sana. Akasema Dar es Salaam huku mimi sijawahi kuumwa, mimi nakaa Dodoma, Dar es Salaam sijawahi kwenda hata siku moja. Nilikwenda lakini kwenda kusalimia tu peke yake. Ila mimi ni mtu wa Dodoma moja kwa moja huku. Kwa hiyo mimi sijawahi kuumwa. Kama na mambo yake mwenyewe binafsi anayafanya, utajuana naye wewe na yeye mwenyewe. Bora hawana muda mkamate wampeleke polisi, kwa sababu yeye ndiye amechukua hizo pesa. Hata kama ukitokea wewe umekuwa kama mdhamini, lakini yeye ndio simuhusika mwenyewe. Wanandoa si wanamuona yeye, chukua. Hasira yangu ikapanda mara mbili. Kwa nini huyu mtu kwanza amenidanganya, ameniambia Dar es Salaam amekwenda, kumbe hajakwenda. Na mtu ambao anaambiwa anaumwa ndio huyu, kumbe alikuwa kumbe haumwi. Mimi maamuzi yangu atakayofanya ni magumu. Nitafanyaje? Narudi nyumbani ongea ni kiustaarabu tu. Kwa nyumbani nikamwambia bwana mwenzangu, samani. Toka tumeishi mpaka dakika hii hapa, tumeishi ni muda mrefu sana. Kwa hasira ambayo mimi ninazo, naomba tu kiustaarabu. Chukua kitu ambacho kinakufaa, ni kitanda, ni godoro, somba kila kitu. Katafute pa kukaa tu ili mimi nibaki na amani yangu, nikae na mwanangu hapa, kwa sababu wanayekudai ni wengi, wengine mimi siwafahamu. Hivi leo imefika usiku wa manane, wamekuja watu, nyumba hii imetiwa moto. Nipo ndani na mtoto nimelala. Hii kesi itaandikwaje? Kwamba hawa watu wamechoma nyumba yao wenyewe ama wamevamiwa na watu wa aina gani? Kwa hiyo mimi naomba, sitaki tabu na wewe yote. Naomba uchukue kitu chako uondoke. Akaniambia mimi hapa sitoki na kuleta masiara na kufunga. Wewe ondoka, nibaki mimi na mwanangu. Simu yangu na namba za polisi wengi. Kama kipindi kile nishakupeleka kituo cha polisi nikufunga, basi safari hii nakupoteza moja kwa moja. Kama uamini subiri mida hii. Alipotoka mimi nikapandwa na hasira, nikasema sasa kinacholeta shida kubwa sana nini? Ni hii nyumba. Kwamba kishaondoka mwisho wa siku itakuwa nini? Ndani itakuwa ni fitina kubwa, kwamba baadaye itakuja kutokea mzozo mkali, baadaye mtoto atakuwa ndani yuko peke yake. Mwanamke usiku anatoka anakwenda kujiuza. Uko anapenda kujiuza hapa nyumbani anatoka saa 5 usiku.
Nikimuuliza hiyo mama ntilie, mama ntilie gani? Saa 5 usiku na kwenda huko, unarudi saa 11 asubuhi. Unapewa kiasi gani cha pesa? Alafu pia isitoshe vile vile. Mwisho wa siku nikamwambia unakumbuka siku na siku ndani umeona kondomu kwenye mfuko wako? Akanambia ile sio pochi yangu, lakini ni pochi ya kila siku ambayo anaitumia mara kwa mara sana, asilimia kubwa. Nikamwambia basi haina shida. Kwa hiyo hapa maamuzi yangu ambayo nayafanya hapa, hii nyumba baadaye sije kaleta mauaji kwa mtoto wangu. Bora mimi nikapange na wewe ukapange, hii sehemu naibomoa mwenyewe. Nikaanza kuibomoa ili kama sikujua serikali yenyewe itaamua ichukue maamuzi katika sehemu hii ya eneo hili, serikali inaiachia ichukue mamlaka yake husika katika eneo hili hapa, ili kuepusha shari yangu mimi na shari ya mtoto kwa usalama wetu mimi na mtoto wangu. Basi
Kuna mama ambao wanasema kwamba una mahusiano nao, unaongea nao kwa ukaribu, ambao wanadai kwamba huenda kawa ndiye anayewadai fedha karibia milioni 13. Hili likoje?
ni zaidi ya milioni 15. Hii pesa nimesababisha matatizo makubwa sana, kwamba alipotoka Dar es Salaam aliporudi akasikia taarifa kwamba mimi nipo na mwanamke mwingine ambaye anatembea naye, nipo na kimahusiano. Akasema basi mimi kama ni hivyo, yupo na mwanamke mwingine, nafanya kazi za usiku, na sitaki huyu bwana nyumba yake hii mimi nikae. Nafika narudi zangu nyumbani jioni, mwanamke hayupo, mtoto yuko peke yake, nimekuta mazingira magumu. Ilikuwa saa 2 usiku, mvua inanyesha, yuko nje ya duka la mtu, duka lile lilikuwa tayari lishafungwa. Nikamtafuta mwanangu simuoni, kwenda sehemu ile dukani pale, mtoto anamkuta yuko nje amekaa. Nikamwambia unafanya nini hapa? Na baba na mama nyumbani hapa hayupo, na wewe baba umechelewa kurudi. Nikamwambia mimi nikajua mama yupo nyumbani, mama amesema anakufanya kazi za usiku. Nikasema basi kwa nyumbani. Nikaja nyumbani, chakula umekula bado, inabidi mimi nipike chakula nikala na mwanangu. Baada ya hapo nikamwambia mwanangu uoga tulale. Toka hapo akaanza ni mtu wa kutoka usiku. Nilipomuuliza kwa nini unafanya kazi za usiku, ananiambia usiniulize, mimi nafanya kazi, napambana na maisha. Nikamwambia sawa. Ndani ya siku 3 alifanya kazi ndani nikakuta pesa 60,000. Mwanangu kana baba ndani kuna hela. Nikamwambia hizi hela huyu kazi siku 2 tupate 60,000, anafanya kazi gani? Mimi kama mwanaume ndani ya nyumba nikachukua hii pesa nikakaa nayo mimi, atoe maelezo kutoka kuhusu hii pesa kwamba ameipata katika njia gani na anafanya kazi gani, analipwa kiasi gani cha pesa mpaka siku 2 apate hela hii shilingi 60,000. Baada ya hapo mimi nikaondoka zangu kazini asubuhi, sababu mimi ningetoka asubuhi yeye hayupo nyumbani. Mimi namwambia mtoto nyumbani, namwandaa asubuhi aende shule, kisha mimi ndo natoka sehemu ya kazi. Nikiondoka naye ndo anarudi. Baada ya hapo akanipigia simu nilipotoka sehemu ya kazi. Bwana pesa zangu ndani sizioni. Nikamwambia hizi pesa kwa nimezichukua. Lakini kuzichukua kwako hizi pesa nataka nijue unafanya kazi gani. Anambia wewe umeniibia pesa zangu nakufunga. Saa 8 ilipofika amekuja pale stendi maskari wakanikamata, walikuwa ni wagambo wawili, bana tumekukamata wewe una kesi.
Pengine kabla ya huko kote, baada ya tukio hili nini kilichofuata au pengine ni hatua zipi ambazo zimechukuliwa mpaka sasa hivi?
Lakini hapo hapo alipokuambia kwamba yeye anafanya kazi ya mama ntilie huko mjini usiku, labda alishawahi kukuonyesha sehemu ambayo anafanyia kazi?
Naam. Ndio. Ndio. Hajanionyesha, na nikimwambia nipeleke ananiambia ipo siku nitakupeleka, sasa hivi fanya subira. Baada kuchukua zile pesa kuja wale walivyonikamata, mimi nikaambiwa naenda ndani kwa sababu kumuibia mwanamke pesa. Nikamwambia mimi pesa nimechukua niweke sehemu salama ili nijue chanzo cha hii pesa imetoka wapi. Lakini nikaenda nikaingizwa, nikaenda Rokapu Ijumaa, nikatoka Jumatatu, nikaenda mahakamani, nikaambiwa mtu mrudishia pesa zake mambo yaishe, au la sivyo kama hujamrudishia hizi pesa utakwenda mahakamani miezi 6 na faini 600,000. Kwa hiyo tarehe 16 mrudi hapa na hizo pesa. Nilipotoka naye pale mahakamani nikaenda kwa bwana ambaye amempa zile pesa akae nazo, nikamwambia katika hizi pesa 10,000 imepungua, 50,000 yako hii hapa. Nikamkabidhi zile pesa zake. Kutoka hapa kaniambia bwana, hizi pesa kweli umenipa, lakini lengo langu mimi ni lingine. Nilikuwa nataka nifanye mambo mengine ya kimaendeleo. Nikamwambia sawa, lakini sijui maendeleo unafanya katika mazingira gani na hii pesa unaipata katika mazingira gani ya maendeleo. Maendeleo watu kweli wanatafuta, lakini tujue hii njia kutafuta maendeleo ni njia sahihi au si njia sahihi, ili kesho ikitokea kutokea na mimi nifahamu nianzie wapi. Akasema basi usiwe na wasiwasi, nitakupeleka wiki ijayo. Ndani ya siku 6 tu nikasikia kwamba simu inapigwa, bana, kuhusu hizo pesa zetu vipi? Wakamwambia huyo mtu anamjibu kwamba nitakurudishia baada ya siku 3. Hivyo mambo yakaenda, kaambia kuna mtu anakudai pesa mayeye, kuna mtu tunacheza michezo yetu, kwa hiyo anapokea jina lake. Mambo yale yameenda, imefika ndani ya miezi 8 nikapigiwa simu, bwana wewe ndio mume wa huyu mwanamke? Nikamwambia ndio. Leo nyumbani usitoke, tuna leo sisi wageni wako. Nikasema haina shida. Wakaja wale watu kuja pale, mwanamke naye akaitwa. Kuhojiwa, bwana zilikuwa pesa zetu. Akasema mtu ambaye nimempa pesa mimi amekimbia na pesa. Bei gani amekimbia nazo? Amekimbia na milioni 7. Tumekupa shilingi ngapi katika hii tunakudai? Unatudai sisi milioni 9. Akaambiwa chukua daftari lako, angalia jina moja moja mpaka hapo ulipofikia tujue, ili usije kusema kama tunakudanganya kama tunakutapeli sisi. Angalia.
Kufuata ile orodha madeni ni milioni 13 ambayo anadaiwa mwanamke huyu. Nikamwambia ile 60,000 ulichukua ndani ndio imezaa haya yote. Ila kama ungeniambia unafanya kazi gani, sehemu gani, na unapata katika njia yako ya pesa katika njia gani, haya yote yasingetokea. Ningekushauri vizuri kama mke wangu, tujue tufanyeje katika maisha haya. Lakini wewe umechukua mikopo ya watu, mimi mwanaume sifahamu, naja kujua tayari unajua hela kama hizi. Sasa wewe hela kama hizi utafanya kazi gani mpaka ulipe hizi pesa? Akaniambia naishia mambo yangu, nitamaliza mwenyewe. Wamenipa pesa hawa watu, nitamaliza nao mimi mwenyewe. Nitalipa katika njia gani? Nitafanya biashara ya kilimo.
Kwa jina naitwa Eliamini Alfani Kimaro, ni mwenyekiti wa mtaa Lukobe Kambi Tano. Jana muda wa asubuhi tulipigiwa simu tukaambiwa kwamba kuna nyumba inavunjwa, kuna mtu anavunja nyumba yake huku maeneo ya Golonya. Na alipotupigia ile simu tulikuwa ofisini, nilikuwa na wajumbe wangu, wajumbe wangu wakasema kwamba mtu kama anavunja nyumba yake kuna tatizo gani? Lakini baada ya kutafakari tukasema hebu tuendeni tukaone kuna nini mpaka anavunja nyumba, watu wanapiga simu, twendeni. Tulipokuja tumekuta kweli huyu bwana yuko anavunja nyumba. Na yuko peke yake, ameshika nyundo, anavunja nyumba, anatupa tofali huko, anatupa tofali huko. Tukamuuliza, mbona unavunja nyumba, kuna tatizo gani? Huyu bwana akasema mimi navunja hii nyumba kuliko, akasema kwamba kwanza mwenyekiti, afadhali umekuja. Mimi nimeamua kuvunja nyumba yangu kuliko kuacha mauaji angetokea kwenye hii nyumba, bora niivunje kwa mikono yangu. Tukamwambia sasa njoo, shuka huko juu, njoo tueleze kinachotokea, kilichokujiri ni nini? Akasogea pembeni akaanza kutueleza kwamba bwana, mimi nina matatizo na mke wangu muda mrefu, mke wangu anafanya biashara ambazo sio sawa, ana madeni ni mengi, anadaiwa kila mahali anadaiwa. Kwa hiyo mimi nimeona nivunje nyumba yangu tu hapa ili tukose zote, kila mtu aondoke kivyake, mwanamke aondoke na mimi niondoke. Nikamwambia lakini kama kuna tatizo ambalo limekusibu sana kwa kiasi hicho, ni bora ungetoa taarifa hata kwa viongozi wako, watu wa psychology, watu wa maafisa jamii, wa nini, wangekusaidia kukujenga kuliko kuchukua uamuzi unaochukua. Kwa sababu hapo sasa hivi nyumba unavunja, una mtoto, una mke, mtaenda kupanga wote, hali itakuwaje? Baada ya kumwambia hivyo akakubali, akasogea pembeni, tukaanza kuongea sasa. Mara akasema sijui mke wake anajiuza kule, mke wake anakopa mikopo mingi, na kweli kuna taasisi nyingi za mikopo na wengi walishakuja ofisini kwa ajili ya kwamba wanamdai. Lakini alipokuja akaelezea hayo masuala, nikasema basi kama ni hivyo, twende ofisini tukakae tuongee hili swala kwa undani zaidi. Ndio tukaondoka naye, akaacha kuvunja, akakubali, tukaenda ofisini. Tukafika ofisini kwangu, bahati nzuri tunafika ofisini na mke wake akawa amekuja. Tukaanza kuongea masuala kwa utaratibu sasa. Tukawa tunamjenga kisaikolojia pale kwamba sasa itakuwaje. Baadaye akatuelewa kabisa vizuri. Lakini kilichoendelea ni kwamba baada ya kutoka pale watu walijaa nje pale wanaomdai, taasisi nyingi zilikuwa zinadai mke wake. Kuna baadhi ya madeni yanaonekana mke wake anayajua, mwanamume anajua, na kuna baadhi ya madeni ambayo hayajui. Lakini kubwa kilichosababisha kabisa jengo hili kuvunjwa ni milioni 13 ambazo inasemekana mwanamke alikopa kwa huyu mama. Kitu ambacho hata sisi uongozi tulikuwa tunaambiwa tunashindwa kukielewa kwamba kwa nini anadaiwa hiyo pesa milioni 13, pesa ambayo ni nyingi. Lakini tulimhoji kwamba ilikuwa shilingi ngapi mwanzoni, wakasema mara ilikuwa milioni 3, mara milioni 4. Inachoonekana ni kwamba huyo mama alikuwa anampa huyu binti pesa kwenda kukopesha watu kwa ajili kwa riba. Lakini wale watu wengine walikuwa wanalipa, wengine hawakulipa, wakakimbia na pesa. Walipokimbia na pesa ikabidi huyu dada ndiye kama mdhamini, ikabidi akamatwe yeye ndio alipe hizo pesa. Na ndio maana kilifikia hatua mpaka kwamba hasa nyumba inataka ichukuliwe. Na huyo mama ambaye alikuwa anakopesha mimi simfahamu, lakini kinachoonekana ni kwamba huyo mama tayari ameshakubaliana nao kwamba achukue hiyo nyumba na ameshawashinikiza wakafanya maandishi na hii nyumba ichukuliwe, na mwanamume akashinikizwa akasaini. Kwa hiyo mwanamume inavyoonekana kuna maongezo aliongea na yule mama kwamba ampe milioni 2 alafu wavunje hii nyumba wamkabidhi uwanja, ila atampa milioni 2. Swali ambalo sisi tunajiuliza linakuwa gumu ni kwamba haya maeneo thamani ya uwanja bado sio kubwa kiasi hicho. Thamani ya uwanja pale milioni 2, milioni 1.5. Lakini mama anadai milioni 13, anakubali tena aongeze na milioni 2 juu ili achukue kiwanja na nyumba ivunjwe au achukue kiwanja plain. Tukahisi kuna matatizo, ndio maana walipokuja ofisini kwangu nikasema bwana, swala hili hapa naombeni muende ofisi ya mtendaji wa kata ili akatusaidia kusolve hili swala, na huyu mama aitwe, tumwandikie barua aitwe. Nikampigia askari wetu wa kata, askari wa kata akasema mwambie waje wachukue barua ya wito kumuita huyu mama aje ili akahojiwe, ijulikane kwamba kuna shida gani. Lakini kwa mimi kama ofisini hapa mimi nilishauri kwamba kwa kuwa huyu mtu ana mke na watoto, hii nyumba ni mali ya watoto, sio ya mwanamke wala sio ya mwanamume. Na hii nyumba kama mtu yeyote atachukua, kama serikali za mtaa hatutakubali nyumba ichukuliwe na mtu yoyote, kwa sababu hawa watu wana watoto.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.